Simbanest Radio, sauti ya mwananchi.
Hello good people, welcome to Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Hii ni Trends Show. My name is Naitore Jane and I'm here with
Victor.
Yeah, so that is my co-host for today. Na leo tunaona trends ni mingi sekta zote in terms of politics, economy na pia kwa mwananchi. And I don't know if everyone is ready for these trends. Victor, uko na trends gani leo on your side?
Yeah. Ya kwanza hapo top, what is trending more today is about a plane that crashed in Mandera. And apparently kila mtu alisurvive.
That is weird. Juu tumeona cases mingi where plane zikicrash kuna watu wanakufa.
Yeah. Yeah, unapata there are some one or two survivors peke yake.
But kwa hii kila mtu amesurvive.
Watu wanasema there's a miracle survival.
Yeah.
Yeah.
So that is about the plane incident in Mandera. So okay, najaribu kufikiria mbona kuna kuanga na hizi crash za mandege. That is what I'm trying to think right now. Okay, shida inakuanga kwa pilots ama?
I think the engineers wa hizo planes, they need to confirm before takeoff.
Walai.
Even after wame inaitwa kuland. Even after wame land, there should be some engineers there to check. Okay, unaonanga kwa in from most cases in airstrips ama airports, ndege isha land hivi, already kuna vitu zimeset zinamwagilia maji and sorts and sorts, maybe to cool off the engine and it unaweza land hivi ipate moto juu unajua saa imepita kwa hewa and then there's those charges.
Oh. Wow. Yeah.
Okay, it's a complicated, I don't know, but engineers, mi na blame engineers because I don't know, hawezi fundisha mtu wa pilot tu apande aendeshe kitu aje.
Lazima akuwe tested.
Yeah. Lazima kuwa trained. So inamaanisha kama tuta blame pilots, tunaenda back to the now the system where they are taught.
Yeah.
Sasa walimu wao, the systems about maybe aviation and sorts. Yeah.
So ni kama tunafaa tuende kwa roots ya hizi
Yeah, back to the roots. Kama ni about pilots, back to the roots.
Yeah.
Tuangalia about now how they are taught, like ni content gani wanapewa huko. Yeah. But sasa I think ni engineers, because engineers, they mess up because before take off you need to check your engines, check whatever, everything.
Ni kama basi hawacheck vizuri.
Yeah.
So but it's a good thing, it's a good thing.
And I think one of the nini to curb hii stuff, wakuwe na engineer on board.
Pilots wasiende peke yao.
Yeah, a pilot and an engineer on board, maybe it reduce a bit.
Yeah.
Because pilot yeye amefunzwa kuendesha, so akipata kuna kashida atashindwa sasa shida iko wapi.
Hawaonyeshangu nini venye unaweza, oh, by the way, yeah. Ni kama dereva, gari ikiharibika naenda kwa mechanic.
Yeah.
Si yeye anajitengenezea. But I think inafaa kuwa mechanics pia wanajua ni yeah, na, yeah.
Kuendesha. Yeah, they know, they know.
Same way pilot pia wajue kunini.
Mechanics wanajua kuendesha, but pilots, you know, driving school hawafunzangi about, okay, before you learn about engineers lazima uende more than 4 years in kama in university ama campus.
Yeah.
Na ukianza na certificate bado utasoma 4 years. Certificate 2 years, diploma 2 years. Yeah.
But I think nini pia, okay, pilot kujua kunini kuservice ndege Inafaa kuwa an added skill.
Yeah.
Ndo vitu kama hizo maybe
Oh, I think wanajua basics.
anajua tu ni hizo basics.
The basics like dereva anajua kuweka taa yake ikishapasuka, anajuanga kurudisha kwa gari. Juu ako na hiyo spring nini, yeah.
Yeah, zile kidogo kidogo.
Hizo basics.
So it's a good thing watu wamesurvive.
It's a miracle.
Yeah.
We are it's a miracle, man.
Because for the longest time ndege zikicrash lazima watu wakufe, but kwa hii it's a good thing.
Kila mtu kila mtu ameponea.
Yeah.
Wow. Okay, we don't know about the condition of the plane.
By the way, hatujui kama lakini haiwezi kuwa imeisha yote na watu wa survive.
Yeah. Ah. Wow.
Sasa hapo kitu inaweza sumbua watu ni ile tu inaitangwaje ile panic ya hiyo panic ya nini. Juu, okay, sometimes unajua nile realize hadi kwa magari hizi accidents za magari sometimes unapatanga mtu hajakufa juu ya maybe amegongwa na kitu, unapatanga alishtuka before hadi nini, maybe aliona hiyo kitu ikihappen akapata hiyo maybe panic ama heart attack ama whatever.
Okay.
Yeah, that's what I think. Si kila mtu hukufa kwa accident juu ya nini.
Eyewitness pia wana over exaggerating vitu. Ushaipata eyewitness kwa scene?
Ah, ah. Kuri wanakuanga aje?
Anyway, tunaweza enda story tu. Yeah.
Another nini,
Kwanza upate ni Mluhya.
yeah, tunaona huko TikTok.
Yeah.
So nini trend ingine ni about Kenyans rushing to clear tax arrears before the deadline, na deadline ya 30th April.
Na wale wajui sahii hakuna kufile ni returns.
Yeah.
You have to pay taxes.
So wenye wali
Even kama gava itaanza kunini kututax through M-Pesa.
na hiyo time hawatakuwa hadi wanakuletea nini ati unakatwa pesa.
Yeah, unakatwa tu. Hata hujui umekatwa, unakatwa tu.
But I think tax zinafanya maisha ya watu ikuwe ngumu zaidi. Already maisha ni ngumu, so tax zikinini zinafaa zipunguzwe, ama don't you think zinafaa zipunguzwe?
Tax ipunguzwe. Tax is only inaumiza Mkenya kama it's over. Imepita. Like Ruto is taxing everything. Unapata OC kuna tax.
Yeah.
Shule, even primary sahii kuna tax.
Hata sindano sahii ukibuy sindano.
Everything has tax. Data siku hizi kuna tax.
Yeah.
Eh?
So wale ambao
Betting, watu wana bet pia kuna tax.
bidhii pia kwa betting kuna kila mahali, hakuna kutoroka.
Hakuna kuponea, unataxiwa hata before nini uweke. Before uweke hiyo kitu umeshataxiwa. So ukienda ulose, ushataxiwa. So yeah. I think imeenda to an extent.
So umelose pesa yako ya bet na tax pia.
Unajua lazima tulipe tax juu nasemanga kulipa tax ni kujitegemea.
Yeah.
But there is an hour una overdo, as in it's too much.
So kwa wale ambao hawaja nini, hawaja clear, wa clear because ikishapitisha hiyo date kutakuwa na penalties.
Yeah. Yeah.
Ikishapitisha hiyo 30th, hata kama okay, bidhaa inakaa unaweza kuwa na pesa na ukose kulipa hiyo nini, kuclear hiyo tax.
Yeah.
Unaweza kuwa nayo na mbona I think the reason why unakosa kulipa on time ni juu huna hiyo pesa. So imagine ukipigwa penalty, hiyo ni mzigo ingine.
Just know from April 30th or not April 30th, from May, is it May 1st?
Yeah.
Mpaka next year, when does it start? File returns. Na starting lini? Is it like 2 months?
Sijui poa.
Na kwanza March ama Feb, I don't know.
I think ni March.
But you have about 9 months kunini kuprepare. So huwezi kuwa tu kuna pesa na hujalipa. We lipa. Lipa Ruto aende.
Achana na wewe, msikuwe na madeni na yeye.
Yeah.
Sahii unajua ako na shughuli. Yeah.
So na hiyo tax inasaidia places mingi. Kwa zile pia development za infrastructures ni tax pia inatumika, right?
Yeah.
So hiyo kazi ni hata si gava wanatufanyianga hizo vitu, si basi ni sisi wenyewe hujifanyia hizo development.
Yeah. Alafu anasimama mbele yako, tumejenga barabara na wewe ndo umelipwa tax.
Wanasema hiyo ni pesa yetu man. Hiyo ni pesa yetu.
Ah, funny. Anyway, vitu zingine dunia ukianza kuoverthink, shauri zako.
So the best ni nini?
Yeah, we assume tu.
Juu tukipatiana hiyo tax ndo inatumika kwa hizo development, lakini mtu mwingine anachukua credit for it.
You know, yeah, someone can choose not to. Umelipa tax but I choose kujenga hiyo barabara. So at least we look on the bright side.
Yeah, true. Hiyo nayo ni ukweli.
Yeah.
Juu kuna wale ambao sitaki kufikiria.
Kuna mtu utamlipa hiyo tax na bado hatalipa nini.
Yeah, kuna kiongozi wa kwetu alikataa kutengeneza barabara. Alisema tujisort, so sitaki kufikiria hiyo nini.
Yeah.
The next trend on your side.
Watu wa kwenu ati oh, tuwampea kura ni mtu wa kwetu.
Yeah. Huyu msee usikie alituhonga na unga siku ya mwisho.
Na mkampigia kura, imagine. You know how humans are.
Akatufunga macho. Funny thing is we keep making the same mistakes. And maybe sisi kama hii generation ya Gen Z tunafaa tu change hiyo.
Even people, they change their mind on the ballot. Like umepewa thao hapo nje, na change mind, sema acha nimpee kura, amenipea thao, at least leo nitakula.
Yeah. Unafurahia na maybe huku hata na kitu ya kukula.
Una clap, oh.
Unaona thao ikiwa mingi.
Yeah.
But tufanye hivi kama hii generation, Gen Z na millennials, tukipewa pesa tukule, lakini yule ambaye anafanya kazi ndiye tutachagua.
Kulikuwa na suggestion tuchague mtu ako tu 20, 25, 29. Hawa watu wako above 40 wamechoka na maisha.
Shida inakuanga utachagua huyo wa 25 na whatever, akishaingia hapo atafikiria kujijenga yeye mwenyewe kwanza. Ina make sense?
Yeah.
Yeah. So atafikiria acha nijijenge kwanza, juu mtu ako 25 si mtu amemake it sana hivyo.
Makes sense though. But maybe anaweza jua kitu tuna affect sahii inaku affect we sahii. Maybe atafix hii mambo ya food hata before akijijenga, atafix hii mambo ya food, maybe kitu kama transport, maybe, yeah, maybe health.
Really? Vitu kama hizo. But only one way to find out maybe.
Imagine a 20 year, not a 20, a 26-year old president with a male and a female wote. Maybe wamekapitia hii Nairobi, wanajua mambo, so they can know how to.
Wow. Yeah. Watajua venye
But we all tunakuanga na, I think ni ile tunakuanga na more expectations, so when reality inakuja.
but I think okay, unaona mi naona shida ifai okay, ati maybe mtu amepitia hivi juu president wa sahii si anasemanga yeye alikuwa,
Ah, uongo.
but anaelewa sahii mwananchi anapitia nini.
Hiyo ni uongo.
Azi alisema maisha yake haikuwa nini hivyo, so
If you have seen the past videos za William Ruto, maybe aliuza kuku akiwa 19 huko after high school, but immediately alitoka campus, si jamaa alianza politics, akiwa MP sijui Eldoret North, then that is when maisha yake ilichange.
Yeah. So
Kidogo kidogo akakuwa opposition na Rao, akapewa ministry hapo, vitu kama hizo.
Alafu nini?
Then 2020, 2013 sasa ndo akaungana na Uhunye. Boom.
Yeah.
So I don't think ashaiuza kuku for that long, because
Na constitution ya sahii na nini inakubalisha mtu wa miaka ngapi kukuwa president?
35 and above.
So
35 you can be president of nini, I think. Am I wrong? I don't know, I'm not sure, but 35 you can be president.
35.
Niliona, was it in the US kulikuwa na 14-year old alikuwa na vie for governor one of the states.
14 years old.
Yeah, alisema watu wazee hawataki kufanya kazi.
Hey. So yeye akajitokeza.
Yeah, hata alikuwa amepostiwa na one of the media broadcasters huko.
Wow.
Oh.
Sa huku Kenya ukiwa na hiyo miaka.
Ako na manifesto. Kenya utapigwa mawe from online everywhere.
Yeah. Kila mahali kwa ground watu wanashangaa sasa huyu mtoto.
Eh. Sasa huyu mtoto.
Unajua I remember I think sijui nikiwa sijui ni mwaka upi, but kuna time kasichana fulani, baba anafundisha mtoto kuendesha, okay, ashafundisha mtoto kuendesha gari huku Kenya tu. But time mtoto alionekana anaendesha gari, do you know baba alishikwa juu walisema mtoto then nikapiga picha ya huko majuu hadi mtoto anakubalishwa nini.
Majuu unapatanga driving license at 16 years. Unakuwa na driving license ya nini?
Huku Kenya inafaa kuwa okay. Juu mtoto kama huyo akipata hizo skills akiwa mdogo hivyo, inakaa it's an achievement. So tuache kufanya ikae ni kama ni kitu mbaya mtoto akijua kuendesha gari.
Si kitu mbaya. Maybe what I can say ni akiwa supervised na mtu mkubwa. Maybe akiwa ndani ya hiyo gari, ako na babake, ako na mamake, ako na uncle yake mkubwa, ako na wewe hapa.
Yeah. Akuwe na yeah, mtu ana nini
Yeah, I can support, but I'm not sure. Hii Kenya kuna vitu mingi.
ama
Though I don't think comparing Kenya na the likes of US.
but okay, the reason why na compare ni ukiwa mtoto mdogo si unakuanga na ule mse maybe ame make it in life, unasemanga naweza taka kuwa kama huyo.
Yeah. Unajua kuna Kenyans, like in Kenya tukiangalia in terms of road. Hata wewe unaendanga hapa barabara, but huwezi pita, is it a highway? Huwezi pita highway mguu. Because of why? One, because there is rogue matatu. Hawa watu wa matatu wanakuanga very, anapita tu penye hata anapita kwa bump, anapita kwa footpath and so on and so on.
Yeah.
And then akipata space, so imagine a 10-year old ama 11-year old ako ndani ya hiyo gari, sio kitu ya kwanza hata nini, hata tense.
Yeah.
Yeah. So I don't think, I think maybe it's a good thing also.
Well, trends zingine on your side ni gani?
Ya tatu. Ya tatu nimeona kuna hii nini, there is a wanataka kutengeneza, is it an oil?
Refinery.
Yeah, refinery East Africa na one of the biggest billionaire from, is it Nigeria ama East Africa? Dangote.
Aliko.
Yeah. Sasa sijui kama itasaidia issue ya mafuta.
Okay.
Though is it kuna oil bado Niger? Was it Niger? Hukusoma geography.
Ah, mi sikusoma
Oh. Size.
sikusoma geography mimi.
Oh, Niger, there was oil in Niger. I don't think kama ili, unajua sometimes oil inakuanga exhausted.
But okay, tuachane hadi na mafuta. Kenya yenyewe barabara ni mbovu.
Oh, kitu kama oil haitakuja na barabara.
Sikatai, but still huwezi anza kutengeneza okay, ukijenga nyumba ati uanze na mabati, right?
What if ukianza na barabara, like ukijenga nyumba? Ah, no, in most cases huko kwetu watu wanaanzanga na choo.
Toka hapa. Okay, sikatai, yeah, watu wengi huanza na choo, sikatai, but tuko kwa nyumba.
Juu imagine, yeah.
Hata hiyo choo ukijenga huwezi anza na wall before hadi shimo. So what I mean is tuanzie tena, wanasemanga charity begins at home, right?
Yeah.
Huku Kenya kwanza tutengeneze hadi barabara, then juu pia hiyo ni pesa itatumika.
Yeah.
Na sahii Kenya kuna very many projects zenye zimeachwa unfinished.
But I think hii talk iko related to SGR inaenda paka, is it Uganda? Is it Kampala?
Mhm.
Yeah, kuna SGR inapelekea our neighboring counties nini, our country vitu zao kama cargo, so haitahitaji kutumia barabara zetu ikiharibu, itakuwa inatumia tu express mpaka likes of Kampala ama Arusha.
Mhm. Mhm.
I don't know kama inaenda Tanzania.
Well,
Yeah, but inaenda kwa Museveni. Kwa Museveni nayo inaenda. The likes East, Western yote na Nyanza watafaidika sana.
mhm. So it's a good thing.
Yeah, it's a good thing. So maybe it's related kama watatoka, kama watatoa, watajenga refinery, like maybe tukijitegemea in terms of oil kama Africa, tuache kutegemea hizi.
Mhm. Mhm.
Jua US just picks a US ina pick tu vita na mtu yeyote sahi.
Yeah, kama saa hiyo vita hainge tu nini.
You never know.
Mm. Yeah. But then inaweza kuwa fiti juu kama ingekuwa hiyo nini, hiyo oil refinery ingekuwa, hiyo vita ya Iran haingetu affect sana, hainge affect hadi bei ya mafuta yetu juu hatungekuwa tuna nini, haingekuwa inatoka huko.
Next inaweza kuwa UAE. Yeah. Sahi ana pick tu any fight na mtu yeyote.
Yeah. Na by the way niliona kulikuwa na wakuwe na hiyo agreement ya kumaliza vita. Trump alikataa, like alidelaysha hiyo time. It's like ako tu na jokes, ni kama ana enjoy hiyo vita or sijui.
Ni term yake ya pili.
So at,
So by the alikuwa one term at first huko US, akarudi tena.
mm-hmm.
So acha amalize term yake aende.
Yeah, tuone ule mwingine ambaye atakuja ama atakuwa huko chenye atafanya. Sahii kumekuwa na nini? Did you know that abortion ilikuwa legal huku Kenya?
Yeah, ilikuwa legal.
But sahii there has been a major court decision to overturn hiyo ruling.
Oh.
So okay, it's a good thing
So sahii ukinini ukiabort unashikwa.
probably, juu itawekwa kama mada,
Eh.
but si mtu ni nini, si mwili ni yake na decision yake. As much as a life is concerned, mtu anafaa kuwa na decision, like anafaa kuwa na hiyo right ya kuamua huyu mtu, juu mtoto hukuja na nini mingi. By the way, mtoto hukuja na a lot of responsibilities, so mtu anafaa kuwa na hiyo right ya kuamua nita keep ama nita kakiwa nini, kakiwa mwezi moja kanakuwa kamejiform, kanakuanga na nini hivi.
Hapo kwa biology na udaktari.
So
Yeah.
okay, I think ilifaa venye tu ilikuwa legal abortion ilifaa ibaki tu hivyo.
Though haiwezi isha, things will happen behind the doors.
Ni venye tu watafanya wamejificha.
Yeah, things will happen behind the doors. Haitaisha.
Well,
Kwani utaenda paka kwa nyumba ya mtu ati kuna msichana anabota hapa mimba, hebu tu leta tuweke pingu. Ah.
usikii watu wanaweza, tukisikia unawika huko tunakuja kunini kuangalia.
Ah, ah.
Ni kama okay, about nini, mada. Unakumbuka kuna time walikuwa wamesema ikuwe nini, ama ilishafanywa, si ilikuwanga illegal?
Ikue aje? Si ni legal bado.
Ni ile walai.
Eh. Si uwe mtu hapa sahii tuone kama utakaa dakika 2.
Okay, sorry, si nini, si mada, inaitwaje ile kujaribu kujitoa uhai?
Eh. Oh, suicide.
Yeah, suicide hiyo.
Suicide ni illegal bado. Like ujitoe uhai aje hata kama ni yako, ai we care.
Kuna time walikuwa kuna time ilifaa kuwa nini, walikuwa wamesema ikuwe legal.
Legal. Si watu watangejiua.
Ah, ah.
Yeah.
Usikii, I think unajua binadamu wameumbwa vipi, ile kitu unaambiwa usifanye, hiyo ndo unafanya. Do you know that? But
Usijoke na death bana.
okay, lakini mbona mtu akitaka,
Yeah. Ati una risk tu ndo uone watafanya nini.
lakini ngoja, mtu akitaka kucommit suicide, wewe unaenda kumshika unamweka? No, huyo mtu kitu ya kwanza unafaa ujiulize, alijaribu kujiua kwa nini?
Kimila yetu ukishika mtu Nini suicide huwa anapigwa kwanza.
Ah, ah, haifai.
Yeah, ashakufa. Ashakufa lakini anapigwa.
Oh, asha.
Anapigwa kwanza.
Wow. Mbona?
We believe kuna mapepo.
So mnatandika mapepo ama yeye?
Yeah, mapepo. Sasa tunatandika mapepo.
What?
Aende nazo kabisa. I don't know if kama hiyo culture imeisha, but wangekupata umejiua, you could receive canes, like unapigwa kwanza vizuri, unatengenezwa.
Wow.
Yeah.
Unaundwa vizuri.
Unabembelezwa.
Lakini mtu
Then after hapo sasa ndo waanze kushughulika na watakuzika aje, vitu kama hizo.
kitu ya kwanza mtu umepatikana unataka kujiua, unashikwa unapelekwa kwa therapist, wanakuuliza shida ni pesa, wanakupea pesa. Wanakuuliza shida ni njaa, wanakupea chakula.
Sasa kila mtu atataka kujiua. Ndo ukishikwa upelekwe kwa nini upewe pesa?
Eh, okay,
Eh?
kitu ya kwanza unafaa kujiuliza huyu mtu alijaribu kujiua. So okay, ukishika mtu akitaka kujiua then umweke jela ama umfanyie nini, hiyo ni kama kujaribu kumwongeza stress juu ya zenye amekuwa na. Kama ni depression unamwongeza, lakini kama ni depression umpeleke maybe kwa therapist, unaona utamsaidia.
Yeah. But issues, hata issue, okay. According to vile naonanga African countries, sisi hatujazoea kuwa therapist, ati unaenda kwa therapist, ati umebulliwa, you have been bullied, sijui umerepiwa, unaenda kwa therapist. Nah. Just give someone a job and where he can or she can earn.
So shida yetu sisi tu ni pesa.
Ni not pesa, employment. I think hiyo issue inafaa na kila mtu anapiga, okay, kila politician anatupiganga na ile kadi ya tutafutie vijana kazi.
Yeah, au waongo.
But all in all, niliona paka clip ya Kalonzo Musyoka ile time alikuwa na 1996, akisema the same statement anasemanga sahi, tutafutie vijana kura, not kura, tutafutie vijana kazi.
Eh, kazi.
Imagine since 1996 maybe mtu kama huyo amekuwa deputy, unajua hivyo.
Bado anasema tu hivyo. Yeah.
Yeah. Sijui kama amefanya development huko Kambani. I'm not sure.
Eh, lakini unajua shida, nilikuwa nauliza shida ukuwa sisi ama wa politicians, because kama huyo Kalonzo, right, atakuja this time atudanganye hivi. Okay, sitasema anadanganya, aseme hivi, right, ama politician tu yoyote akuja atuambie hivi, nita create job opportunities for youth, si ndio?
Yeah.
Tumchague akae hapo term moja, si ndio? Aja create any job opportunity. Then time ya uchaguzi anakuja tena atuambia nita create job opportunity for youth. Sisi wenyewe tumchague tena. Makosa ni yake ama ni yetu? Makosa ni yake ama ni makosa ni ya politicians ama ni yetu sisi voters?
Okay, makosa inaweza kuwa yetu first.
Yeah.
Makosa pia inaweza kuwa yao because I'm wondering hii kitu wanasemanga political science, nimesomea political science. What wanasomanga nini? Wanasomanga nini? Uongo. Like why is every politician a liar? Is it like sasa ushaifikiria hivyo? Is it like ni kama political science yao, they are taught to lie to their advantage. Yani wadanganye bora ikue inakuja side yao. Eh? It's like vile polisi ana nini, maybe kama ni KDF anafunzwa tu ku shoot, ku nini, kuji shield and on and on.
Politics. Yeah.
What if hao pia wanafunzwanga ku nini?
Kudanganya.
Kudanganya. What is your take?
Okay, maybe wao ndo hujifunza hiyo. Juu, okay, maybe hawafunzwi hiyo, but wamejua, okay, umesoma hii shule, right? Lakini ukakuja huku nje ukaona hii yenye nimesoma shule haiwork. Kuna hii yenye watu wanatumia, hii ndo inawork.
So una apply. Like kila mtu, literally kila mtu, even si Kenya peke yake, even hizi developed countries.
Kama wamezoea, kama politicians wamezoea, wananchi wanataka kusikia hiki.
Okay, shida yetu ni nini?
So, do you mean,
Unaona voters, shida ya voters ukua
you want to say wana nini, wanafunzi wangu waambiane kitu wananchi wanafaa kusikia?
No, nimesema kuna chenye wamefunzwa, right?
Uh-huh.
Wanaona hiyo haita work kwa wananchi, so they have to use ile njia yenye, njia si yenye wamesoma shule, yenye wanaona au politicians wengine wakitumia, hiyo ndo inafanya wapewe hiyo cheo ama hiyo kiti.
Okay.
Ina make sense?
A bit. I don't know, but I would like to know about the political science.
Juu, tell me.
Juu we
Okay, kwa sababu sisi kama wananchi, okay, shida yetu inakuanga hivi kama wananchi, kiongozi mmoja, okay, kuna kiongozi A na B, si ndio? Yeye akuja atuambie hii barabara ama sorry, hii economy ni mbaya sana, so ita take this tuseme 2 years to 3 years kufix. Huyo ni politician A, si ndio?
Uh-huh.
Kukuja politician B atuambie hii economy hii nitafix na 3 months. Sisi kama voters tutachagua mgani?
You are 3 months, obvious.
Yeah.
Tunataka vitu za haraka.
So yeah, na hiyo ni uongo. You tell me how una expect economy imeharibiwa sijui tangu miaka gani ifixiwe na 3 months? Na kuna huyu mwenye ako genuine anakuja anatuambia hii labda nitumia miaka 5 ama miaka 3 ama miaka 4 kufix. Huyu hatumchagui, tunataka huyu wa 3 months mwenye atatudanganya then.
Okay, acha ni apply kwa real life. As a friend, unataka friend mgani? Mwenye anajiona mahali in the next 10 years ama mwenye anajiona mahali in the next few days? Who do you want as a friend?
Depends.
Uh-huh.
Na okay, ina make sense.
Yeah, okay, utachagua rafiki mgani? Uko na rafiki wawili. Mwingine anajiona mahali in the next 5 years. Mwingine anajiona mahali in the next one week.
I prefer huyu wa 10 years. Juu huyu wa 3 weeks ama umesema huyu wa one week, okay.
One week.
Ita depend na venye utamwangalia.
Maybe anajituma.
Ah, one week uongo.
Yeah. Si ni sharp boy.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo.
Ni sharp boy.
Ah, ah, hatutaki. At least huyu wa nini unaona ni genuine, nako genuine.
Okay.
Shida ni wenye sisi hatutaki wenye wanasema watatake hiyo time mingi. Ni kama hatuna hiyo patience.
Hatuna hiyo patience.
So pia sisi kama voters tunafaa tu change hiyo.
Ni kama ukisema ukiapply loan na wakwambie will give you after 6, utakaa hapo kungoja 6 months. Ah, me I want it now.
Yeah, utaenda kwa yule mwenye anakupea haraka.
Nataka saa hii, like mtumiambie utanipea kesho asubuhi. Tutaongea. So I think
Alafu upate huyo wa asubuhi ako na interest kubwa.
Yeah, utachukua huyo.
Na ule wa 6 months ako na ile interest kidogo, na utangoja ile ya 6 months.
Yeah, utakuwa ushakufa in 6 months.
Kidogo kidogo uanze kulia. This is Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Hii ni Trends Show. My name is Naitore Jane and I'm here with
Victor.
Yeah, na hizo ndo zimekuwa trends zetu za leo. Sijui ni gani imekubamba wewe kama msikilizaji ama mtazamaji wa Simbanest Radio. Victor, unaweza wasomea namba yetu ya WhatsApp?
Yep.
Ni 0728
2809 858.
Yeah. No, 656.
6. We, okay. Macho yangu kidogo.
Yeah.
Anyway, have a nice weekend.
Yeah, have a nice weekend. Namba yetu ni 0728091656. Na kwa YouTube usisahau kusubscribe na kufinya hiyo notification button for more updates kwa show zingine za Simbanest Radio. Unatupata kama Simbanest TV on YouTube. Ukuwe na weekendi njema and stay informed and stay updated. Bye. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi.